Nguvu huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, wapendao dunia, kwambata mikono, kwambata mikono, jua atasikia.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaketi, naomba niseme ya kwamba Mungu ana kusudi jema na maisha ya kila mmoja wetu. Anatuambia kwenye kitabu ni kile cha Mathayo 6 sawa. Katika kitabu cha Mathayo 6, samahani, kuna jambo ambalo Elda alikuwa ananifahamisha. Ukiangalia mstari wake Mathayo 6 mstari wake ni 22, Yesu anasema hivi. Samahani, nataka kusoma ngapi? Mstari wake ni 25. Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msijisumbue basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Ni maana ya kwamba Yesu anajua kwamba Baba yetu wa mbinguni anajua yote ambayo tunahitaji. Wafilipi 4 mstari wake ni wa 6, maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mathayo 11 mstari wake ni 29, maandiko yanasema njooni, mstari wake ni 28, Mathayo 11 28 29, maandiko yanasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Kwa hivyo Yesu anataka ili kwamba tuweze kumletea mizigo yetu. Jambo lote ambalo linatusumbua anahitaji tumwambie. Wimbo ambao tumeimba unasema Yesu kwetu ni rafiki, kuambiwa haja pia. Kwa hivyo tukiwa na mahitaji yoyote ambayo tuko nayo, tunahitaji kumwambia Yesu. Mwambie Yesu sumbuko lako. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitawafanyia, ili Baba yangu wa mbinguni apate kutukuzwa. Maneno ya Yesu hayo kwenye kitabu cha Yohana 14. Kuanzia mstari wa 12 hadi 13. Yesu ako tayari kutufanyia chochote ambacho tutaomba kwa jina lake, maana amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na Baba yake. Na hivyo wapendwa, ukiwa kuna jambo ambalo unahitaji tuweze kulikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, ninakualika njoo mbele tuweze kuomba pamoja.
Nasema kuna jambo ambalo unahitaji maombi. Ndio tuombe pamoja. Tuombe pamoja kabla tujasikia neno la Mungu anasema nini. Yesu anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Anasema njooni tusemezane. Kwa hivyo angependa tusemezane na yeye. Ikiwa tuna shida tumwambie. Ukiwa tuna jambo ambalo linatusumbua tumwambie. Kwa hivyo karibuni kwa ajili ya kuomba. Njooni tuombe pamoja. Kama unasema ya kwamba una jambo ambalo ungependa kumwambia Yesu, ungependa kumwambia Mungu, unahitaji ambalo linakusumbua, una jambo linakusumbua, njooni tuweze kuomba pamoja na Mungu atatubariki na atusaidie. Anajua ya kwamba tuna mahitaji, anajua ya kwamba tuna maombi ya moyoni. Kwa hiyo kama unahisi kwamba unahitaji maombi, njoo mbele tuweze kuomba pamoja, na ili kwamba Mungu asikie kilio chetu, maana anatujua, anatufahamu, anatuelewa zaidi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo, tunapoendelea kuja kwenye kitabu kile cha Yakobo 5, naomba tusome pale kwenye kitabu cha Yakobo 5 na mstari wake ni kuanzia mstari wake ni wa 13. Maandiko anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Kwa hiyo ukipatikana mbaya na mabaya, andiko anasema na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi, yaani aimbe nyimbo za kutukuza Mungu, nyimbo za zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atamsamehe. Maana ya kwamba Mungu ako tayari kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumemkosea. Na kama hata ugonjwa umesababishwa na dhambi, Zaburi 113 na mstari wake ni ule wa 3, na mtu anasema akusamehe dhambi zako zote, makosa yako yote, na akuponye magonjwa yako yote. Kwa hivyo Mungu ako tayari kutusamehe dhambi zetu zote na makosa yetu yote na kutuponya magonjwa yetu kwa mujibu wa kitabu hicho cha Zaburi. Kwa hivyo tukiwa na hitaji lolote, ameahidi kututendea yeye Bwana. Ameahidi kutuponya, ameahidi. Basi naomba bila kupoteza muda tupige magoti ili kwamba tuweze kuomba na tuzidi kuombea kimoyomoyo. Kumbuka mahitaji yako, kumbuka mahitaji ya wengine, kumbuka matatizo ya wengine. Kuna watu ambao labda wamekuamini wanahitaji maombi. Tafadhali tujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu, tujikabidhi kwake Muumba wetu, tujikabidhi kwake Mungu wetu ambaye anatupenda na anatujali na angependa ili kwamba tuweze kupata uponyaji kutoka kwake, tuweze kupata mahitaji tunayohitaji kutoka kwake, na mambo ambayo yanatusumbua ako tayari kututendea. Basi tunaomba ili kwamba Mungu asikie kilio chetu, atusamee dhambi zetu na makosa yetu na maovu yetu, akutane hitaji la kila mmoja wetu na atuponye magonjwa ya kimwili, ya kiroho na ya kiakili. Tunaomba watu wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Kwa kweli sisi hatustahili machoni pako, tu wenye dhambi, wadhaifu, ambao tunahitaji neema na rehema zako. Basi tuhurumie, turehemu. Kubali ili tugundue ya kwamba uko pamoja nasi katika kusanyiko hili. Bwana, nakuomba ukajitukuze masaa haya. Watoto wako tumeinama miguuni pako, tumepiga magoti tukitaka huruma na rehema zako zitutoshe. Bwana, tusaidie, tuhurumie. Tunaomba ili kwamba kila mmoja ambaye amekuja na hitaji, Bwana, kutana mahitaji ya kila mmoja wetu. Walio na changamoto katika maisha haya, Bwana, kutana na changamoto zao. Naomba ili kwamba tutakapotoka hapa, kila mmoja aseme kwa kweli umekutana na yeye. Ninakuomba ni kwa ajili ya ndugu ambaye labda kwa kumwangalia tunaona ya kwamba yuko sawa. Tunamkabidhi kwako ndugu huyu ambaye bado sijafahamisha jina lake, lakini kimwangalia naona ya kwamba anakuhitaji zaidi. Bwana msaidie, mhurumie, mjalie neema, muokoe kutokana na minyororo ya yule mwovu Ibilisi, mnasue masaa haya, mpe afya njema, mpe nafasi ya kukutukuza na kulihimidi jina lako, msaidie kuwa sawa, shetani akashindwe na malaika zake waovu asipate nafasi katika maisha yake. Kama ni dhambi yoyote ambayo amekutenda ama dhambi ya mtu mwingine, Bwana usamehe. Na kama ni kwa ajili ya utukufu wako kuonekana mahali hapa, Bwana jitukuze masaa. Kuwa pamoja nasi, e Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Kristo Yesu aliyekufa kwa niaba yetu msalabani, wewe unayejua udhaifu wetu, wewe unayeelewa yale ambayo tunapitia katika ulimwengu, ingilia kati, msaidie ndugu huyu. Kristo aliyeponya wengi na kuyakemea mapepo ulipokuwa katika maisha ya dunia hii, Bwana tunakuomba basi sikia kilio chetu, guza kila mmoja wetu, guza ndugu huyu na kumponya na kumpa afya njema, na chochote ambacho kinaweza fanya awe katika hali hii aliyo nayo, Bwana sikia kilio chetu. Bwana samehe, onyesha huruma zako, onyesha rehema zako. Sabato ya leo iwe ni sabato ambayo itakuwa ni kumbukumbu, ambayo itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe tunapoingia katika neno la mchana wa leo. Bwana nakuomba ili kwamba uzungumze na kila mmoja wetu. Ikiwa chombo mikononi mwako Bwana, nihurumie, nirehemu, nitumie jinsi upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nena na watu wako na unene pamoja nami pia, tuandane kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, naomba na tushukuru. Amina. Asante. Mungu awabariki ndugu, Bwana akutendee mema na akujalie neema ya uponyaji. Asante. Baada ya hayo tunaingia katika mafundisho ya mchana wa leo. Sermon ya mchana wa leo tunawakaribisha kwa ajili ya sermon ya mchana wa leo. Kwa hivyo karibuni tunapoenda kuingia kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka tuende pamoja nanyi katika kitabu ni kile cha Petro wa pili 1 na mstari wake wa 10. Kwa wale ambao wanatusikiza kutoka nje, majirani zetu, wale ambao wanasikia sauti hii, tunaomba ili kwamba tuwakumbusha kwamba Mungu aliyetuumba na akaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, aliumba akiwa na mpango mwema na mwanadamu, na alipoumba mwanadamu alimweka au mtawala wa vitu vyote duniani. Lakini mwanadamu hatimaye akakubali kudanganyika na shetani na akakubali kuwa chini ya utawala wa shetani baada ya kutokumtii Mungu na kutii sauti ya shetani. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana dunia ikawa imelaaniwa. Akasema Mungu, michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni, utakula chakula kwa jasho la uso wako. Na hivyo tukawa tumeingia katika taabu. Mwanamke akaambiwa atazaa kwa uchungu, kwa uchungu atazaa watoto. Na hivyo tukaingia katika shida kubwa katika ulimwengu huu. Lakini tunashukuru maana hata hapo hapo tu Mungu alitafuta mbinu ya kumwokoa mwanadamu na akaamua kumtoa mwanao wa pekee. 3:16 kitabu cha Yohana. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili apate kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. 3:17 kitabu cha Yohana. Na hivyo wapendwa, naomba nimwambie kwamba huyu Yesu ambaye alikubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliye mwana wa Mungu ambaye anajua uchungu wa mwanadamu, Amepitia shida na taabu ambayo tumepitia duniani, kama vile Wafilipi 2 na mstari wake ni wa 5 inatuambia ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani yake Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ya kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, maana Yesu mwana wa Mungu ni sawa na Mungu, bali alinyenyekea akatoa namna ya mtumwa, akatii na akatii hata mauti ya msalaba. Yesu alikubali kunyenyekea na akawa mtiifu, akatii hata mauti ya msalaba. Hivyo wapendwa, tunafaa kuwa na nia hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu alikuwa na namna ya Mungu, alikuwa ni mfano wa Mungu asionekana, na hata leo ni mfano wa Mungu asionekana. Yesu huyo alikubali kuja kuteseka na kufa kwa ajili yetu msalabani, ili sisi ambao tumetenda dhambi, ambao tulihesabiwa tumeingia katika dhambi, tuweze kuokolewa kupitia Kristo Yesu. Maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Uhai wa mwanadamu, uhai wa kitu chochote kilicho hai uko katika damu, na ndio maana mshahara wa dhambi ni mauti, na hivyo kila mtu alihitajika afe kwa sababu ya dhambi ambayo ilitendwa na wazazi wetu wa kwanza, na kila mwanadamu alihitajika asiwe hai tena, awe amekufa kifo cha milele. Lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani na kwa sababu ya Yesu kukubali kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ndio maana wapendwa, tunahitajika ili kwamba tuweze kukubali Yesu Kristo mwana wa Mungu kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Aliyekufa msalabani ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, si Mungu mwenza wa Baba. Na alipokufa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, yeye mwenyewe alijitoa akafa msalabani. Na hivyo wapendwa, wenye wanatusikiza kutoka nje, ni ya kwamba huyu Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu, yeye aliyehusika katika uumbaji wakati Baba anaumba, tena anatuambia kwamba kwenye kitabu cha Yohana 15 na mstari wake ni ule wa 13, maandiko anasema kuna mtu, Yohana 15 na mstari wa 13, maandiko anasema kuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mstari wa 14, nyinyi mtakuwa rafiki zangu mkiyatenda niwaamuruyo. Kwa hivyo Yesu, ikiwa tunataka kuwa rafiki za Yesu, Yesu amekubali kuwa msalabani, amekubali kuwa rafiki zetu, amekubali kufa kwa ajili ya rafiki zake, na sisi ni rafiki zake kama tutakubali kutenda yale ambayo ametuamuru. Yesu anasema Yohana 15:14, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hauwezi kumpokea. Na hivyo wapendwa, huyu Yesu ambaye alikubali kufa msalabani anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ufunuo 14:12, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na hivyo tunahitajika kuwa na imani ya Yesu na tunahitajika kushika amri za Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, Yesu ndiye aliyepeana zile amri 10 pale mlima Sinai kwa niaba ya Baba yetu wa mbinguni. Na Yesu ambaye ndiye alizitamka hizo amri 10 bado ndiye aliyezipeana hizo amri 10. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Yesu anatukataza kuwa na miungu mingine ila yeye Mungu wa mbinguni. Yesu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Huyo Mungu anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaja jina lake bure. Huyo Mungu bado anasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako Wala mnyama wako wa kufunga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Amri ya tano, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Kila mmoja na mzazi na anahitaji kumheshimu, na mzazi wetu wa kwanza ni baba yetu wa mbinguni. Wakati Adamu na Hawa walipokosa kutii mzazi wetu wa kwanza wa mbinguni, hata wao maisha yao yalipunguzwa duniani. Walikuwa wanahitajika kuishi milele, lakini kwa mujibu wa Mungu hawakumaliza hata siku moja, maana waliambiwa wa kila matunda ya mti wa bustanini watakufa hakika, na ni kweli walikufa na hiyo siku. Maana siku moja kwa Bwana ni miaka 1000, na miaka 1000 kwa Bwana ni siku moja. Kwa hivyo kwa hiyo siku moja, yaani kabla haijaisha miaka 1000 walikuwa wamekufa. Kwa hivyo walikufa na siku moja. Hii ni mambo gani imeleta? Ndio hivi ilivyokuwa. Na wapendwa, ndivyo hivyo ya kwamba tunafaa kuheshimu wazazi wetu ili tuweze kuwa na siku nyingi katika nchi tunaopewa na Bwana Mungu wetu. Si siku za hapa duniani peke yake, hata tupate hata uzima milele. Maana tukiheshimu wazazi wetu na tumheshimu hata baba yetu wa mbinguni kama mzazi wetu mkuu, basi mimi nawaambia kwamba si maisha hapa duniani peke yake, bali hata pia uzima milele tutafanya nini? Tutapata. Amri ya ngapi? Ya sita, usiue. Yohana wa kwanza 3:15 anasema kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nani mnajua ya kuwa muuaji hana uzima milele ukikaa ndani yake. Kwa hivyo Mungu angependa tuweze kuwa na chuki, bali tuna upendo, ili tuweze kuwa watu ambao si wauaji, ni watu ambao wana nini? Upendo kutoka ndani ya mioyo yao. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, tunahitajika kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni, tusio wana wale mwovu Ibilisi. Kulingana na kitabu cha Yohana wa kwanza 3 na kuanzia mstari wake wa 12, si kama Kaini alivyokuwa yule nani mwovu, akawa ndugu yake nani? Abeli. Na alimuua kwa sababu gani? Ni kwa sababu matendo ya Kaini yalikuwa maovu na ya ndugu yake Abeli yalikuwa matendo ya haki. Kwa maana ya kwamba wale ambao ni wauaji matendo yao yanakuwa maovu, ndio maana wanajawa na chuki, na kwa sababu wako na chuki wanahesabiwa kwamba ni wauaji. Wenye haki hawajawi na hasira na ghadhabu na chuki ndani yao, wanakuwa na upendo, wanakuwa na upendo watu wa Mungu. Na hivyo wapendwa, katika amri ya Mungu ya ngapi? Ya saba, hatusifanye nini? Usizini. Tuko pamoja?
Ndio.
Hatusifanye nini? Usizini. Do not commit adultery. Na tunasoma kwenye kitabu gani sasa hivi? Tunasoma hizo amri kumi za Mungu.
Kutoka.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 20 ngapi? Tumeanza mstari wa 3, sasa hivi tuko mstari wa ngapi? Wa 14. Tuko mstari wa 14. Usizini. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana, cha Mathayo 5. Anasema atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye wapi? Moyoni mwake. Na ukisoma Mathayo 18 inasema yule ambaye atakosesha mmoja wapo hao ndogo wangu anafaa kufungiwa jiwe kubwa na kutupwa wapi? Baharini. Ina maana ya kwamba wale wanawake ambao wanavaa vibaya ili kukosesha wanaume wajawe na tamaa, hata wanafaa kufungiwa jiwe kubwa watupwe baharini. Na maana ya kwamba hata wao mbinguni hawataenda. Kama wanafikiria watakosesha wanaume wakose mbingu, hata wao wenyewe wataikosa. Wataikosa, maana wanafaa kutupwa baharini. Amri ya ngapi? Ya tisa. Amri ya tisa inasema usimshuhudie. Amri ya 8 tumeruka. Amri ya 8 inasema usiibe, usiibe. Mungu hata vipimo ambavyo si vya haki hapendezwi navyo. Kuna vile wale watu ambao mtu anauza makaa, anachukua mkebe ya makaa na mbonda, huyo ni mwizi, ni mwizi. Mwenye anauza sukari Alafu anapima, akipima nusu anapunguza vijiko 2 kwa hiyo nusu. Unajua utajua. Ukipata tayari ameshapima, wewe ni mwizi. Yule ni mwizi. Ukipata ameshapima tayari, utaanza kumwambia kupima tena nione kama ni nusu. Utamwambia nipe sukari ya nusu, anachukua na kupea. Nipe mchele ya nusu, anachukua na kupea. Wapendwa, tusiibe. Na pia tunaibia Mungu zaka na sadaka, lakini ya Mungu ni kumnyang'anya, tunamnyang'anya. Biblia ya Kiingereza inasema we rob God, tunamnyang'anya. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wanyang'anyi na wana habari, wanapiga Mungu ngeta, wanamwibia zaka na sadaka kama na dhabihu, wanamnyang'anya, wanapiga Mungu ngeta, wanamnyang'anya. Mungu amesema chochote ambacho kinaongezeka upande wako, toa nini? Zaka. Maongeo yako unafaa utoe zaka, yaani fungu la 10, utoe sehemu ya 10 ya mapato yako. Ukiwa na kuku 100 unafaa kujua 10 si zako. Ukiwa na kuku 20 unafaa kujua ngapi si zako? 2 si zako. Ukiwa na mbuzi 10 ngapi si zako? Moja si yako. Na ni hivyo Mungu anavyosema. Na in fact maandiko anasema wakati unahesabu hizo mbuzi kama ni 10, ukianza kuhesabu nataka kutolea Mungu ya 10, unahesabu 1 2 3, ile fimbo inaenda kupunguza ya 10, hiyo unafaa uchukue hiyo, hata kama ni kiwete, hata kama ni ndio kubwa katika hiyo nini kwa mbuzi zote, hiyo ndio unachukua unapea Mungu. Nasikia? Si ati umchagulie umwambie mimi nataka nikuchagulie. Hapana, Mungu hataki umchagulie. Anataka hii yenye unaweza kumchagulia ni wakati unatoa sadaka. Unaweza tafuta ile nono kabisa umtolee Mungu. Unataka kutoa sadaka. Lakini ni fungu la 10. Anakuambia hata kuhesabu 1 2 3. Zikipita chini ya fimbo ukihesabu ile ya 10, hata kama inakaaje, hiyo ndio ya Mungu. Na ukiamua kuibadilisha hiyo ambayo unabadilisha na hiyo yenye ulikuwa ni ya Mungu, zote ya Mungu. Ndivyo Biblia inasema. Lakini si uko hapo, tuko kwa amri ngapi? 10 za Mungu. Kwa hivyo watu ni wanyang'anyi, ni wezi, kwa sababu wamemnyang'anya hata Mungu mwenyewe. Na kuna watu ambao wanafikiria kwamba zaka ilitolewa na Israeli katika ukuhani wa Walawi peke yake. Hapana, hata Ibrahimu alitoa zaka kabla ya hata Walawi. Ibrahimu na Walawi, kabila la Walawi, nani wazee? Nani mzee?
Walawi.
Eh? Si ni Ibrahimu?
Ndio.
Maana Ibrahimu ndiye alizaa Isaka, Isaka azaa Yakobo, Yakobo akazaa Walawi. Na Waebrania 7 inatuambia kwamba hata Walawi walitoa zaka wakiwa katika viuno vya baba yao, maana baba yao alitoa zaka. Lakini walitoa katika ukuhani wa Melkisedeki, ukuhani ambao ni wa Melkisedeki, ni ukuhani wa Yesu Kristo ambaye anaendeleza sasa hivi. Na katika ukuhani wa Yesu Kristo anawatenda kazi wake. Hata ile ukuhani wa Walawi pia Yesu bado ndiye alikuwa mkubwa, bado Yesu ndiye alikuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Zaka ilitolewa kwa ajili ya Bwana, lakini ni Bwana alikuwa anatumia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Bwana alikuwa anatumia zaka. Nani? Ni Walawi, maana walikuwa wamechukua jukumu la kufanya kazi ya kutenda kazi hekaluni wakati wote wao. Hawana shughuli nyingine isipokuwa kazi ya nini? Ya Mungu, kazi ya ukuhani. Lakini leo katika ukuhani wa Yesu Kristo kuna watenda kazi katika ukuhani huo ambao wamejitolea kufanya kazi kikamilifu bila kufanya mambo yao. Tuko pamoja? Na hivyo hata wao wanahitajika ili kwamba kazi yake Yesu isapotiwe na zaka na sadaka. Kazi yake Yesu. Si uko hapo. Amri ya 9 inasema usishuhudie jirani yako uongo. Lakini leo kuna watu wamefungwa kwa sababu ya kushuhudiwa uongo. Leo kuna watu ambao wamesingiziwa uongo na jirani zao. Amri ya 10, usitamani mke wa jirani yako, usitamani punda wa jirani yako, nyumba ya jirani yako, Ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho jirani yako usikitamani. Usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Hata ukiangalia shamba lake uone limejaa maembe vizuri, usianze kutamani shamba la wenyewe. Usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Usiangalie mtu amepanda na mikorosho, ukaona hii mikorosho inazaa wewe, nasikia nimnyang'anya hii shamba. Hapana. Andiko nasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hivyo Mungu angependa tuweze kuwa na tamaa. Hizo ndizo amri 10 za Mungu, na amri za Mungu zimejengwa katika msingi wa nini? Wa upendo. Lakini Mungu alipotuita, wale ambao wamekubali kutunza amri zake wanahitajika pia watunze Sabato kama mojawapo ya amri za Mungu. Naomba nipe sasa kitabu cha Isaya. Topic yangu ya mchana wa leo ni making our calling and election sure. Kuimarisha ama kuhakikisha kwamba wito wetu na uteule wetu tumeimarisha. Kuimarisha wito wetu na uteule wetu. Si tunajua tumeitwa?
Ndio.
Tumeitwa. Hebu msomaji unasoma wapi?
Isaya. Isaya ngapi?
Isaya 56, ndio mstari wake ni wa 6.
56:6.
Kitabu cha Isaya inasema, naam,
Anasema, na wageni walioandamana na Bwana
watu ambao ni wageni ambao wamekubali kuambatana na Bwana,
ili wamhudumu,
wamekubali kumhudumu Bwana, wamesikia wito wa Bwana na wamekubali kumhudumu Bwana. Nipe habari.
na kulipenda jina la Bwana,
Na wao wanalipenda jina la Bwana. Naamini ya kwamba kila mmoja hapa amekuja hapa kwa sababu analipenda jina la nani?
La Bwana, kuwa watumishi wake,
La Bwana. Na tuko tayari kuwa watumishi wa Bwana. Ndio maana tunatumika katika kazi mbalimbali za kazi ya Mungu. Tumekubali kuwa watumwa wa Bwana, tumekubali kuwa watumishi wake, tumekubali kumtumikia Bwana. Soma tusikie.
Kila aishikaye Sabato asiivunje,
Na kumbe watumishi wa Bwana wote ambao ni watumishi wa Bwana wanashika Sabato bila kufanya nini?
bila kuvunja, Na kulishika sana.
Bila kuivunja. Siku ya Jumapili kamwe haijawahi kuwa Sabato. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Baada ya siku ya kwanza ya juma tunaenda siku gani? Ya pili ya juma.
Ndio.
Baada ya siku ya pili ya juma tunaenda siku ya ngapi?
Ya tatu ya juma.
Ya tatu ya juma, hadi siku ya sita ya juma. Baada ya siku ya sita, siku ambayo tunasema Yesu kafa msalabani, ambayo tunaita Ijumaa, yaani Good Friday. Baada ya hiyo siku tunaenda siku ya Sabato. Na hata wale ambao wanasoma shuleni wamesoma habari ya the days of the week, na wakianza kuandikiwa hata kwa ubao, wanaanza kuandikiwa the first of the week kama
Day.
Sunday, wanaandikiwa katika ubao. Na hata mwalimu anabuni kawimbo, anabuni kawimbo. Najua kuna tuwimbo twingi ambao tumebuniwa kwa ajili ya kusaidia watoto wa class 1, class 2 ama grade 1 na grade 2 kukumbuka kutaja siku za juma. Wanaambiwa the days of the week. Sisi tulikuwa na ketu Kenya, mwalimu alikuwa amebuni, alikuwa anatuambia the days of the week, alafu tunaanza Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, na hatukosi kumalizia kusema oh, kumbe nyinyi hamkuhesabu hiyo, tunamalizia kusema ora, si ndio? Na wengine kuna vile walikuwa na sisi tulikuwa tunaambia mwalimu tumalizie kusema hivyo. Sasa angalia. Kwa hivyo kumbe the days of the week zinajulikana. The first day of the week Sunday, the seventh day of the week Saturday. Juzi nilikuwa nasikiza mwalimu mwingine anaimbia watoto Sunday we go to church, Monday we go to school, Tuesday we go to school. Si ndio? Mpaka wakifika Friday wanasema we go to school. Alafu wakifika Saturday wanasema we rest. Lakini kile ambacho huyu mwalimu hajajua ni ya kwamba hiyo siku ambayo inaitwa we rest ndio siku ya kupumzika, ni kupumzika na kwenda kwenye ibada. Walawi 23:3. Sasa mwalimu akawa amefikiria kwamba Sunday we go to church, but Saturday we do what? We rest. Lakini akasahau ya kwamba hiyo siku ambayo anasema we rest, it is a day of rest, na ndio bado siku ya kwenda kanisa, si Sunday.
In fact Sunday si ya kwenda kanisa. Walio katika Biblia, nimeona mmoja ama nimeona watu wakienda kaburini Sunday. Sijui kama kaburini ndio kanisa. Nimeona wengine wakienda shambani Sunday. Sijui kama shambani ndio kanisa. Lakini wakasahau ya kwamba siku ya kwenda kanisa, yaani maana ya kanisa ni kusanyiko, si ndio?
Ndio.
Kwanza nipe Walawi 23:3 nasema.
Walawi 23:3.
Ndio.
23:3 anasema
Changamka msomaji.
sikukuu za Sabato,
Unasoma wapi?
mambo ya Walawi 23:3 anasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa
Ngapi? Asoma. Naam. Hiyo siku ya saba ati sabato ya kustarehe kabisa.
kabisa, kusanyiko takatifu,
Nipe habari. Kwa hivyo siku ambayo watu wa Mungu wanafaa kukusanyika baada ya kupumzika, kusanyiko takatifu ni siku ya Sabato.
msifanye kazi yoyote
Hiyo siku tusifanye kazi yoyote, ni Sabato ya Bwana katika makao yetu yote. Hata mahali popote utaenda kukaa ni Sabato ya Bwana. Kwa hiyo siku ya kukusanyika, kusanyiko takatifu inaitwa siku ya Sabato. Siku ya ngapi? Ya saba. Anasema itakuwa ni kusanyiko takatifu.
takatifu
Watu wanaokusanyika kusanyiko takatifu, hiyo kusanyiko takatifu aswa inaitwaje? Maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 18 na mstari wa 20. Mimi nataka kuenda Matendo ya Mitume ngapi nasoma? 11:26. Mathayo 18:20, Yesu anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo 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 katikati yao.
ya
Na amesema tukusanyike siku gani? Siku ya Sabato.
Sabato.
Swali, wanaokusanyika wanaitwaje? Matendo ya Mitume 11:26.
11:26 anasema hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Matendo ya Mitume inasema, naam, hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kusanyiko, wakakusanyika pamoja na kanisa, ndiyo, na kuwafundisha watu wengi na Wakristo.
kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo wale ambao wanakusanyika kama wanafunzi wa Yesu na wanaitwa Wakristo, kumbe wakikusanyika inaitwaje hiyo?
Wakristo, kanisa
Inaitwa kanisa hiyo. Kumbe kanisa ni kusanyiko la Wakristo, linaitwa kanisa. Lakini wameambiwa kusanyika siku gani?
ya Sabato.
Tuulize Biblia, hao walikuwa wamekusanyika Antiokia, ndio wakaitwa Wakristo, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekusanyika. Walikusanyika Sabato ama siku nyingine? Matendo ya Mitume 13, 13, 13, 14.
10
Sasa wameenda kumuita Sauli ama Paulo, wakamleta mahali panaitwa Antiokia. Je, Paulo alipoenda kuitwa akakusanyika na watu kwa muda wa mwaka mzima, wakawa wanakusanyika mahali panaitwa Antiokia. Wakristo wakaitwa Wakristo mara ya kwanza mahali panaitwaje? Antiokia, kwa muda wa mwaka mzima.
moja.
Tunauliza, muda hiyo mwaka mzima walikuwa wanakusanyika siku zote ama ni siku gani walikuwa wanakusanyika? Matendo ya Mitume 13 anza 13. Sauli ameenda kuitwa na wale wengine ambao waliitwa pamoja naye wanakuja sasa Antiokia. Walipofika Antiokia, kusoma tusikie.
Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa
Ndiyo, wakang'oa nanga baada ya kuitwa, wakang'oa nini?
nanga, wakasafiri kutoka Pafo
Nipe habari. Wakatoka mahali panaitwa Pafo.
wakafika Perge katika Pamfilia.
Ndiyo.
Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu, lakini wao
Yeye akaenda Yerusalemu. Wao ni kina Paulo, ndiyo.
wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia,
Nchi, ndiyo. Wakafika mahali panaitwa Antiokia, mji ambao unaitwa mji wa Pisidia.
mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya
Ndiyo. Hata wakaingia katika sinagogi siku gani? Siku ya Sabato.
Sabato wakaketi.
Alafu wakaketi.
Kisha baada ya kusomwa Taurati na chuo cha manabii,
Nini na nini tena? Ukumbuke wakati huu Agano Jipya ilikuwa imeandikwa. Nini kilikuwa kimeandikwa? Ni Torati na manabii na chuo cha manabii na hata Zaburi.
Taurati na chuo cha manabii,
Hizo ndio vitabu zilikuwa zimeandikwa na ndio zilikuwa zinasomwa. Unaona?
Hii ingine yote, Injili ya Mathayo, Yohana, zilikuja kuandikwa kueleza maisha ya Yesu alipokuwa hapa duniani, alikuwa anafanya nini pamoja na wanafunzi wake, upinzani ulikuwa vipi, vipi walikuwa wanapingwa. Matendo ya Mitume pia ikaandikwa kwa ajili ya kueleza vile mitume walikuwa wanafanya, si ndio? Alafu baada ya hiyo Paulo akaandika barua zamani za kuonya kanisa mbalimbali ambazo zilikuwa zimefunguliwa. Pia kina Petro akaandika barua pia za kuonya kanisa na kuonyesha vile wanafaa kukaa, si ndio?
Ndio.
Alafu baadaye wana wa Patmo akaandika kitabu cha Ufunuo baada ya kuwa ameandika barua pia za kuonya kanisa katika vitabu vya Yohana wa kwanza, wa pili na watatu. Yuda ikaandikwa barua za kuonya kanisa. Baada ya hiyo tunaona kitabu cha Ufunuo kinaandikwa, kitabu cha unabii, ili kufunua unabii ambao ulikuwa umefichika katika Danieli na manabii wengine, na kuonyesha siri za kipindi cha mwisho duniani, na kuonyesha nini kinakuja kufanyika siku za mwisho duniani. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo wakati walikuwa wanakutanika, walikuwa wanasoma kile ambacho kimeandikwa. Hata sisi leo tukikusanyika tunasoma kile ambacho kimeandikwa.
Imeandikwa.
Sasa sisi hatusomi Torati peke yake na manabii waliotangulia huko Agano la Kale peke yake. Tunasoma mpaka Injili, tunasoma mpaka Matendo ya Mitume, tunasoma hadi barua ambazo ziliandikiwa kuonya makanisa mengine. Tuone kama tuko na tabia kama hizo ambazo wale walionywa na sisi tuonyeke kupitia yale ambayo walionywa.
Ndio.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Na pia tunasoma kitabu cha Ufunuo ambacho kiko na unabii, unalenga siku zetu, tujue nini kinafanyika, nini kinaendelea, nini kinakuja kufanyika, ili tujiandae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Naam, sasa msomaji, walipokuwa nasoma wakasoma, na ilikuwa ni siku ya Sabato, walikuwa wamekusanyika mahali panaitwaje?
Naam.
Antiokia. Sasa Paulo akaanza kufundisha, akafundisha, akafundisha. Inapofika mstari wa 42, hebu sikia vile maandiko yanasema, soma.
42.
Naam.
42 anasema,
Ndiyo.
nifike hapo mtumishi
Hapo hapo mahali unasoma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 42. Kutoka mstari wa 13 wamesafiri wamefika mahali panaitwa Antiokia baada ya kuitwa kwao. Na tumeambiwa Paulo alikusanyika nao kwa muda wa mwaka mzima. Na wale walikuwa wamekusanyika walikuwa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
wa Yesu
Na tunajua wanafunzi wa Yesu walikuwa both Jews and Gentiles. Walikuwa ni watu wa mataifa ama Wayahudi pamoja na watu wa mataifa.
wa mataifa.
Wote ambao walimwamini Yesu, hawakuwa ni watu wa mataifa pekee waliamini Yesu. Kulikuwa pia na Wayahudi ambao walimwamini nani? Yesu. Lakini kuna wale ambao kufanya nini? Hawakumwamini Yesu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na hivyo wakati mambo yanafundishwa katika sinagogi kila siku ya Sabato kwa muda wa mwaka mzima, walikuwa wamekusanyika pale ni Wakristo, wanafunzi wa Yesu pale Antiokia. Tuko pamoja?
Amen.
Naam. Hebu msomaji nipe 40 ngapi? 42 twende.
42 anasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno haya sabato ya pili
Ndiyo. Walipokuwa wakitoka, ndiyo. Hivi ina maana ya kwamba hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Wamesikiza Paulo vile amehubiri, amesoma kitabu cha Torati, amesoma chuo cha nabii cha manabii, amesoma. Unaona? Alafu watu wakasema vile tunatoka saa hii, tumemaliza ibada ya Sabato, wakati tunatoka tunataka hiyo mambo tuombe Sabato ijayo.
ijayo.
Mstari wa 43.
43 anasema, sinagogi ilipofumukana,
Ndiyo. Wakati sinagogi ilifumukana, ndiyo, ndiyo,
Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba,
wakashikamana na Paulo na Barnaba, ndiyo,
ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
ili wadumu katika neema ya Mungu. Na hata leo tunaambia watu wa Mungu, basi tafadhali tudumu katika neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Nipe habari msomaji.
Hata sabato ya pili
Oh, kumbe ilikuwa ni siku ya Sabato kwanza, wakafumukana, wakaenda nyumbani. Paulo akawasihi, tunataka kudumu katika neema ya Mungu. Baadaye ikakuja Sabato ingine. Walipofika Sabato ya pili, ndiyo
watu wengi karibu mji wote
sasa watu wengi wakakuja. Sasa si Wakristo peke yake wamekuja, wamekuja Wakristo na watu karibu mji wote. Kwa hiyo hawajakuja Wakristo peke yao, inamaanisha hata Wayahudi wenye hawajamwamini Yesu, karibu hiyo mji yote, hata wenye hawajaamini Yesu, wenye si watu wa mataifa, hata na Wakristo, Wakristo pia walikuwa na pia watu wa mataifa na hata Wayahudi walikuja, maana watu wote karibu mji wote walikuja kufanya nini?
peke yao walikuja
Soma tusikie.
wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Kwa hivyo walikusanyika ili wasikie neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Alafu
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu,
Wayahudi walipowaona makutano, unaona, kwa hivyo kuna Wayahudi ambao walijawa na wivu, wakaanza kujawa na wivu. Alafu
wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo.
wakaanza kukanusha. Nini kiliwafanya waanze kukanusha maneno ambayo yananenwa na Paulo? Ni kwa sababu waliona watu wa mataifa waliokusanyika, wakaanza kujawa na wivu.
Wamekusanyika, ndio
Alafu
wakibisha na kutukana.
wakaanza kubisha na kutukana maneno ya Paulo. Alafu
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa,
wakanena kwa ushujaa, wakasemaje?
wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu, neno linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Ndiyo, li kwenu kwanza, alafu mna ndiyo amu nipe habari twa. Kwa hivyo Paulo anasema kile tutafanya ni tunageukia nini?
Mataifa
Maana nyinyi Wayahudi mnaonekana kana kwamba mnasukumia wokovu mbali, na ilitakikana maneno haya neno kwenu kwa kwanza myakubali, lakini sasa kwa sababu mmeyasukumia mbali, basi inabidi tugeukie mataifa.
kwanza, ndio mataifa.
Sasa kutoka mstari wa kutoka hiyo Matendo ya Mitume 13:46 tunaona Paulo na Barnaba wanasema sasa tunageukia mataifa.
Mataifa
Walipogeukia mataifa, je, waliendelea na ibada ya Sabato ama sasa ibada ilibadilika ikatoka Sabato ikaenda Jumapili? Mstari wake 16 13 hapo Matendo ya Mitume.
16:13.
Kumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza vile mitume walikuwa wanafanya. Matendo ya Mitume 16:13 sasa inasema
16:13 mtumishi mhusika anasema,
sasa wamegeukia mataifa. Je, baada ya kugeukia mataifa, swali, je, waliendelea na ibada ya Sabato ama waliachana nayo?
hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tulidhani ya kuwa pana mahali pa kusali, pana mahali pa kusali.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto. Ndiyo tukadhani kwamba endelea
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
walio. Kwa hiyo wakienda kando ya mto, walikuwa wanaenda kando ya mto, au mitume wa Yesu walikuwa wanaenda kando ya mto, maana walijua kuna wanawake wanakusanyika pale, ama walikuwa tayari wanaenda ibada huko.
Walijua kwamba kuna watu wanakusanyika pale.
Rudia andiko alafu tuambie, ujibu swali. Ndiyo.
Anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo
Ndiyo. Tukaenda kando ya mto. Ndiyo.
tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndiyo.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Sasa swali la kwanza, walipokuwa wanatoka, walijua kuna wanawake wamekusanyika pale ama walitoka wakidhania nini?
Walidhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Walijua kuna wanawake wanakusanyika pale?
Ndio
Walijua?
tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Alafu
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutanika pale.
kwa hivyo waliwapata ama walijua kwamba wako huko?
Waliwapata.
Kwa hivyo hawakujua kwamba wako huko. Hiyo ndio swali nauliza.
Waliwapata wako pale
Kwa hiyo wao kwa dhana yao walikuwa wanatafuta mahali pa.
wakusali,
Kwa hiyo wao walikuwa wanaenda ibada, walijua kwamba tunahitaji kutafuta, leo ni siku ya Sabato, tunafaa kutafuta mahali pa kufanya ibada.
wakufanya ibada,
Hata iwe ni kando ya mto, iwe ni chini ya mti, tufanye ibada.
kufanya ibada,
Sasa walienda kando ya mto wakitafuta mahali pa kufanya ibada. Sasa walipoenda kule wakapata kuna wanawake wengine walikuwa wametangulia huko hata kufanya ibada hiyo siku ya Sabato.
ndio
Ndio wakaketi wakasema na wanawake waliokuwa wamekutanika pale.
pale,
Maana kuna wanawake ambao walikuwa wampenda Yesu sana na walikuwa wanapenda ukweli sana. Unaona? Walikuwa wanafanya ibada pia hata wao siku ya Sabato. Sasa mitume walipotoka nje ya lango kutafuta mahali pa kufanya ibada, wakakutana na wanawake. Matendo ya Mitume 17:2, Matendo ya Mitume 18:4, utapata Paulo bado wanaendelea kukusanyika siku gani? Ya Sabato. Ina maana ya kwamba hata mitume waliendelea na ibada gani? Ya Sabato. Kwa hivyo Matendo kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza inaposema na wageni waliokubali kuandamana na Bwana, si hata watu wa mataifa walikuwa ni wageni kwa imani ya Wayahudi na hata imani ya Yesu.
ndio
Maana Yesu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijua. Hiyo ni maneno ya Yesu. Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Na maneno ya kumwamini Yesu walihitajika Wayahudi wajue kwanza, kwa sababu walisukumia mbali. Paulo anasema tunageukia nini?
mataifa.
Mataifa, ili mataifa waaminishwe Mungu wa kweli, wa pekee wa kweli, na wamwamini Yesu mwana wa Mungu.
Kwa pamoja watu wa Mungu.
Ndio.
Lakini bado waendelee na ibada ambayo Wayahudi walikuwa wamekabidhiwa na Mungu. Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Waendelee na kuamini amri za Mungu 10 ambazo Mungu alikuwa amekabidhi watu wake Israeli ya kimwili, hata wao wakiwa Israeli ya kiroho, wakiisha kubali kuwa uzao wa Ibrahimu, wakubali kutii amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Ndio maana ile Isaya rudi 56 mstari wa 6 na wa 7. Alafu nitasoma fungu mengine matatu kisha nimalize. Na hivyo ndio namaliza.
Isaya 56 56:7.
Nikana kwamba simalize. Soma andiko tusikie. Ndio. Anza 6 alafu tuende 7.
6 anasema, na wageni walioandamana na Bwana
Na wageni ambao wanakubali kuandamana na Bwana hata siku ya leo, hata leo. Ndio.
ili kumhudumu
Wanaopenda kumhudumu Bwana, wote ambao wanalipenda jina la Bwana.
na kulipenda jina lake
Najua hata katika kizazi hiki kuna wale ambao wanalipenda jina la nani? La Bwana.
la Bwana, kuwa watumishi wake,
Nipe habari msomaji. Wanaokubali kuwa watumishi wa Bwana, kila aishikaye sabato asivunje.
kila aishikaye sabato asivunje,
Maana hata Yesu anasema sabato ni yake. Anasema kwenye kitabu ni kile cha Marko 2:28. Usiende kule, mimi nataka kuendelea pale mahali unasoma. Inasema ya kwamba Yesu akasema Marko 2:28 akasema basi mwana wa Adamu ambaye ni nani? Ni Yesu, ndiye Bwana wa Sabato pia. Kusema yeye ni Bwana wa Sabato pia ina maana ya kwamba kuna Bwana mwingine wa Sabato na Yesu pia ni Bwana wa Sabato. Bwana mwingine wa Sabato tunajua ni Baba wa mbinguni, maana walihusika katika uumbaji na mwanao ambaye ni Yesu. Yesu anaposema yeye ni Bwana wa Sabato pia ina maana ya kwamba anamtambua kuna mwingine ambaye pia ni Bwana wa Sabato ambaye ni Bwana Mungu wetu wa mbinguni. Yesu akiwa ni mwana wa Mungu pia amepokea mamlaka yote ya Baba yake wa mbinguni, ili Yohana 5 maneno yake Yesu yatimie aliyosema ya kwamba 5:22 usisome na 23, Mungu ama Baba mhukumu mtu yeyote, bali amemkabidhi mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu nani?
Mwana
Mwana, kama vile wanavyomheshimu Baba.
Baba
Kwa hivyo Yesu anafaa kuheshimiwa sawa na Baba yetu wa mbinguni.
wa mbinguni.
Sasa msomaji, endelea kusoma, tulikuwa tunasoma.
Naam.
Ndio, ndio.
Anasema nitawaleta hao nao
Hao ambao wanakubali kushika Sabato, ngoja kidogo, wale ambao wanakubali kushika Sabato bila kuivunja, na wanakubali pia kushika agano la Mungu ambayo ni amri 10 bila kuzivunja, Mungu anasema nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha wapi?
hata mlima wangu mtakatifu, na kwa kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Ya sala. Paulo anasema nikikawia mpate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa 15. First Timothy chapter 3 and verse 15 usisome. Kwa hivyo wapendwa, nimesema Timotheo wa kwanza 3:15. Kwa hivyo maana ya kwamba Mungu ana kanisa lake, yaani nyumba yake, na anaita watu wake katika nyumba yake, yaani kanisa lake, nyumba yake ya sala, ambayo ni nguzo ya msingi wa kweli. Na wale ambao wanaitwa pale wanatunza Sabato, wanakubaliana na Sabato na wanakubaliana na amri za Mungu, agano la Mungu ambayo ni amri 10. Akahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 10 na ngapi? 13. 4:13. Kumbukumbu la Torati, yaani Deuteronomy chapter 4 and verse 13. Kwa hivyo agano la Mungu ni amri 10, lakini hizo amri 10 Mungu anasema kwenye kitabu ni kile cha Waebrania 8 mstari wa 10, anasema hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakubali amri za Mungu ziwe katika nia zao na ndani ya mioyo yao, katika nia zao na ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo tukiwa na amri za Mungu katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu, kwa kweli tutafanya mapenzi ya Mungu kama vile Daudi anavyosema kwenye kitabu cha Zaburi 40 mstari wa ngapi? Wa 8. Psalms 40 verse 8. Zaburi 40 mstari wa 8. Ninapoenda kumaliza, maana tumeitwa ili tujiunge na kanisa la Mungu na tumesikia wito wetu ambao tumeitwa, tujaitwa tu tukuje kwenye kanisa la Mungu tu, bali tumeitwa tukuje hata kwa nani? Zaburi 40 mstari wa 8. Psalms 40 verse 8. Zaburi 40 mstari wa 8. Usisome. Tumeitwa, mimi nataka uende kwenye kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Naam. Naomba nipatie moja. Wacha nifike nikwambie ngapi tutasoma. Nimesema Wakorintho wa kwanza 1, si ndio?
Ndio.
Nataka unisomee verse 26. Hapo nataka unisomee. Kwa hivyo tumeitwa ili tumpende Bwana, tulipende jina lake na tukubali kuwa watumishi wa Bwana. Na kwa sababu tumeitwa ili tumkubali Bwana, tuwe watumishi wa Bwana, tukubali kuenenda sawa na mapenzi yake. Tumeitwa ili tuwe kanisa la Mungu. Tumeitwa ili kwamba mami unaongeleshwa hapo nyuma. Haya. Wakorintho wa kwanza 1:26, maana tumeitwa sasa tuwe watumwa wake Kristo Yesu, tuwe watumishi wake Bwana, tukubali kujiunga. Mungu amesema, Yesu amesema wale ambao wamekubali kuwa watumishi wake atawaleta katika mlima wake mtakatifu, atawafurahisha katika nyumba yake ya sala, ambapo tumeona ni kanisa lake. Kwa hivyo kama nawaita pale, baada ya kuwaita sasa, sikiza wito ambao tumeitiwa. Naomba tusome mafungu machache alafu tumalize. Fungu la kwanza maana nataka tusome ni Wakorintho wa kwanza 1:26 nasema. Naam.
Anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu,
Naam. Ndio. Angalieni wito wenu,
ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
Ndio. Ndio. Tulia. Kwa hiyo wapendwa, hoja yangu, angalia mwenzako, angalia mwenzako, muite asikize pointi hii alafu tumalize. Tuangalie wito, angalia huyo hapo mbele yako huyu. Tunahitaji sasa tuangalie wito ambao tumeitiwa. Naomba urudie hilo andiko alafu twende Petro wa pili 1:10.
Anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu,
Naam. Wapendwa, tuweze kuangalia sana wito wetu. Kwa nini?
ya kwamba si wengi wenye hekima
Wapendwa, si wengi wenye hekima, ndiyo,
ya mwili, si wengi wenye nguvu,
si wengi ambao wako na nguvu ama wako na hekima ya mwili, ndiyo,
si wengi wenye cheo walioitwa.
si wengi hata wenye cheo ambao wameitwa. Ndugu yetu, tafadhali wacha tumalize nini ibada. Anakuja tu, wacha tumalize ibada dakika kidogo, tuheshimu hata Mungu pia kidogo. Tuko karibu kumaliza mahubiri, wacha tumalize alafu ndio uonane na wenye wanataka kuonana na wao. Naomba nipe Petro wa pili 1:20. Kwa hivyo tuangalie sana wito wetu. Kila wakati tumeitiwa, tafadhali tuangalie sana wito wetu.
Petro wa pili.
Sasa kama tumeitwa tu watumishi wa Bwana, tuangalie sana wito wetu. Ndio hoja yangu mchana wa leo. Tuangalie sana wito wetu. Maandiko yanasema Petro wa pili 1 mstari wa 10 nasema,
Petro wa pili 1 mstari wa 10.
Naam.
Anasema, kwa hiyo ndugu,
Ndio.
jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu.
Asante. Tujitahidi sana kufanya imara kuitwa kwetu ama wito wetu. Anipe habari msomaji.
Na uteule wenu.
Na utaua ama uteule wetu. Tumeteuliwa.
Ndio.
Kwa hivyo tufanye imara uteule wetu kama tumeteuliwa na kama kwanza tumeitwa na tukateuliwa, tufanye imara wito wetu na uteule wetu. Anipe habari.
Maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Asante. Wapendwa, tukitenda hayo hatutaweza kujikwaa. Ikiwa tunajua ni nini tumeitiwa, ikiwa tunajua ni kwa nini tumeteuliwa, tafadhali tufanye imara wito wetu na uteule wetu. Fungu lako la mwisho Ufunuo 17:12 hadi mstari wake wa 14. Kipindi cha mwisho duniani, dunia pia imejiandaa, inaitana watu wake, watu wa upande wake. Lakini pia Mungu ametuita tu upande wake. Bwana Yesu ametuita tu upande wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwa Baba Kwa Yesu asipovutwa na Baba aliyempeleka Yesu. Hiyo ni kitabu cha Yohana 6 mstari wa 44 45. Sisome. Ufunuo 17 mstari wake wa 12. Dunia inajiandaa kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa New World Order. Wanaleta utaratibu mpya wa kimataifa na wanaleta dunia pamoja, lakini Mungu pia anaita watu wake pamoja.
Pamoja.
Soma tusikie.
12, 17 fungu la 12 kitabu cha Ufunuo anasema,
17:12 Ufunuo inasema
na zile pembe 10 ulizoziona
zile pembe 10 ambazo uliziona ni wafalme 10 ambao
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
ufalme. Kwa hivyo kuna wafalme 10 ambao bado hawajapokea ufalme, lakini
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Nipe habari msomaji.
Hawa wana shauri moja,
Hao wafalme 10 wana shauri moja,
nao wampa yule mnyama nguvu zao
watampatia mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hawa watafanya vita na Yesu, yaani watapigana vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda.
na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye
Ndiyo wa ndiyo wa ndiyo walio wote walio pamoja na Yesu wameitwa wakateuliwa na ni waaminifu.
ndio wale walioitwa na wateule na waaminifu.
Wapendwa, maana tumeitwa, tumeteuliwa, sisi tuna sehemu na tuna nafasi ya kuwa waaminifu ili tuweze kuwa upande wa Yesu katika vita za mwisho duniani ambazo zitahusu wafalme wa dunia, zitahusu mnyama ambaye ni serikali ya mpinga Kristo kipindi cha mwisho duniani, na itahusu hata serikali ya Marekani ambayo itafanya watu wote wamwabudu mnyama wa kwanza ambaye jina lake la mauti linaenda kupona.
Amina.
Wapendwa, tukubali kuimarisha mwito na uteule wetu. Tukubali ya kwamba mienendo yetu na tabia zetu iwe ni sawa na wito ambao tumeitiwa.
Amina.
Tuombe. Wangapi wanasema Bwana tusaidie ili kwamba wito wetu na uteule wetu tuweze kuimarisha? Tunaomba watu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ulipenda ulimwengu ukafikia mahali pa kutoa mwanao wa pekee, ili atakayemwamini mwana wa pekee wa Mungu asipotee, bali apate kuwa na uzima milele. Tunashukuru maana tulikuwa tumehesabiwa kufa milele na kuangamia milele, lakini sasa Bwana tuna matumaini ya wokovu, tuna matumaini ya uzima milele kupitia Kristo Yesu. Umetuita katika wito mtakatifu. Wote ambao wanalipenda jina lako Bwana umewaita ili waweze kutunza Sabato bila kuivunja na kushika sana agano lako ambalo ni sheria zako ambazo umekubali kuziandika katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu, ili tusikutenda dhambi bali tuyafanye mapenzi yako, e Baba yetu wa mbinguni. Tunakuomba kupitia Kristo Yesu Bwana wetu ya kwamba utuwezeshe kuwa waaminifu, utuwezeshe kuimarisha wito wetu na uteule wetu, ili kama vile ulivyotuita ukatuteua, na sisi tuna sehemu ya kuwa waaminifu, utuwezeshe pia kuwa waaminifu. Bwana, tusaidie kusimamia haki, tuwezeshe kusimamia kweli, tuwezeshe kusimama upande wako. Jina lako litukuzwe, kutana na hitaji la kila mmoja wetu. Ni ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki, neema ya Yesu watoshe, na watakia wakati mwema wa maakuli ya mchana. Asanteni.